Maana sio unakaa hapo masikio yako haya hayafanyi kazi. Maana nyewe wale sasa hivi miguu kazi yenu kuzurura. Sio unanielewa? Sasa basi nisikilize kwa makini hichi ninachokwambia. Ukisikia kwa ukubwa ndio huo. Sio ukubwa mpaka utangaziwe kwa watu wote kule wapi wapi wapi. Ukubwa ndio huo. Usimtie aibu mama yako. Usiwatie aibu wazazi wako. Wazazi wako walikaa walikuwa wanasubiri jambo kwa hamu. Sijui unanisikia? Ole wako unatoka unaanza kunitia aibu huko mitaani. Eti oh, kafunda si kafunda kitu gani? Mimi mwenyewe ndio unavyoniona. Mpana. Sio mpana mwili, unaona mwili wangu? Yaani mambo yangu makubwa, mume wangu hafurukuti. Sasa na wewe uende ukafanye hivyo hivyo. Sio nakaa kaa tu, ukikaa tena utasema watu wa maana vile. Mwali wangu wewe, naomba unisikie, masikio umepewa wewe, sio kijana njia kila siku kunidhalilisha, naomba uache.
Je, nini mpenzi wangu siwezi?
Niambie.
Japo kwa Jumapili ndio ndoa yako. Upande wangu inaniuma ila sina jinsi kwa sababu na wazazi wameshaamua hivyo. Na nimejua wazi ya kwamba hata mwenyewe uko ridhaa katika ndoa. Basi tanibudi tunifike siku ya harusi yako. Ta celebrate mwanzo mwisho na mpaka unapoondoka. Ila kipande wangu mimi nimeenjoy sana mpenzi.
Mimi pia.
Basi nikwambie kitu.
Niambie.
Utakasirika.
Ndio sikasiriki.
Nataka roho namba yako chumvi nyingi iliende kwa mganga. Alafu sasa nikishaenda huko. Enda kuliroga na kwa kama litumishi letu.
We.
Inahangaika kufanya kazi afu pesa zote anakuletea wewe.
Hapo ndo na akili sasa, hapo kuna unazo akili.
Au sio? Kwa kumpelekesha mwenzako ndo ana uongo.
Napenda afu kwa simpendi. Una akili wewe.
Sasa sina akili kivipi kama hivi sina kazi.
Lakini pesa yangu. Hale mafundo anipa kungu mimi sifurahi kabisa. Ananyanyasa, ananipiga, anatunza misingi.
Labda alikuwa na kichwa ngumu uelewi. Sababu akili zako nazijua mwenyewe. Ila anakufunda, sidhani kama anakufundia chumvi.
Anakufundia wewe.
Assalamu alaikum.
Baba.
Marahaba. Mamako yupo?
Mama ametoka.
Kaenda wapi?
Kaenda kwa mama Siawezi. Ameambiwa akamfunde mwana.
Kwa hiyo ndo kakuachia mavyombo yote wote. Na zile nguo fua. Ah, sawa, mimi nipo ndani.
Babako karudi? Karudi saa ngapi?
Umetoka wapi? Umetoka wapi sasa hivi?
Nenda kwa Masiawezi.
Kufanya nini?
Ina maana wewe kazi yangu mimi hujui?
Habiba. Nenda kacheki, nahitaji kuongea na mama. Kwa hiyo ndo umemwachia mtoto vyombo hivi aoshe. Kwa hiyo unamwachia mtoto jungu la ukoko kama hivi? Ni maji michafu kama hivi? Si kitu. Ni vyombo michafu.
Hivi mwanamume design gani? Ah? Nikikwambia sana unipi? Nikija nikikwambia wewe kwenda kutoza kama unavyotoza zangu, au nipi? Nimeamua kuwa kwangu.
Kungu utakuwa wewe. Ndani kwako kuna kushinda kuchafu. Kutandika umeshindwa. Nje kote hapa kuchafu. Kitanda chako kutandika umeshindwa mwanamke. Mwanamke wa design gani wewe? Alafu mimi kungwi, kungu wa nyoko. Nisikilize. Nisikie tena unisikie. Sitaki kukusikia tena umekuwa kungwi. Na hizo habari sizitaki. Usiniletee habari kama hizo.
Wewe mwanamume nakuheshimu. Tena nakuheshimu sana.
Kule uliponitoa kule ukasema una mazungumzo na mie, nikasema basi haya ngoja nizungumze na wewe. Haya, ni kitu gani ambacho umenitia hapa?
Yaani blaza, jana katika pita pita zangu nahisi mtu mwanamke kama ambaye tulienda kumtolea posa kwao.
Unahisi vipi? Yaani mwanamke huyo yani atoke nyumbani kwake aanze kuzurura wakati Jumapili anaolewa, wapi na wapi mambo hayo? Una uhakika utakuzungumza wewe?
Nahisi blaza.
Ah, unahisi. Unajua hata Mungu dhana kaitia dhambi. Usidhani dhani wala kuhisi. Kwa hiyo kama unahisi unaweza kushangaa unapata dhambi, lakini mwenyewe anakuambia sasa akili. Ah, wazo nilionalo. Kama kweli kashaanza kuzurura basi atakuwa tafuta mabwana huyo. Kuna haja kubwa ya kwenda pale nyumbani kwao kinyamsisi. Unajua maana ya kinyamsisi? Yaani maana yake kimya kimya. Unaelewa hiyo? Nitakwenda pale kimya kimya kwa maana kufanya uchunguzi wangu wa kutosha mpaka nihakikishe kwamba kweli anatoka ndani na kuzurura au anabakigi ndani. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu hata mwana FA kashasemaga kabla ya harusi sio kufanya kitu gani kitu gani, watu wanatembea na mke wako hivi hivi. Na mimi mwenyewe njunga njunga, sina hela. Napambana kwa shida. Kwa hiyo mke wangu mtarajiwa akianza kudanga pembeni kidogo itanitia mashaka. Sasa ngoja niende nyumbani kwao nikaangalie, je, anatokaga kweli au anabakiki kwao? Si umeelewa?
Nakuelewa.
Ila asante kwa taarifa. Kingine. Ehe. Na vipi kuhusu hii bodaboda, mbona hesabu imekuwa ngumu kufika?
Blaza, mvua hizi hata wateja ngumu kuwapata.
Sasa kama kisingizio mvua, utaulamba moto. Sasa sikia, hii pikipiki kama mvua inanyesha sana, ipaki pale, funguo utaweka pale mezani chumbani kwangu. Mvua zikikata uje kuchukua ili mali tuende sawa kwenye hesabu. Kwa sababu unaendesha pikipiki kwenye mvua, pikipiki inazidi kuharibika, mara sijui shock up, sijui kitu gani, mara sijui kuna freewheel, sijui kuna takiwa grisi, natoa mimi hela yangu. Unapeleka kwenye madimbwi alafu mwisho siku sipati hela, huo ni upuuzi. Ngoja niende kwanza huko pikipiki ache pale na funguo ika ndani. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa boss.
Nilipomwona kwa mbali nilianza kujigonga, Nilizani Msomali mimi au toto la Kimanga,
Unajua kuimba?
kumbe limeweka kali Mzalamo wa Msanga.
Alafu pole.
Nauma.
Vipi kuhusu Sikitu?
Sikitu. Sikitu.
Kwani hujui Sikitu? Nilikwambia nini kuhusu Sikitu?
Mume wangu nilienda kwa Sikitu, nimemwambia bwana, nyumbani kwangu usije, mume wangu kanikataza, na mimi nyumbani kwako sitokuja.
Sawa, mimi napendeza.
Lakini mume wangu, unajua si binadamu, na kama binadamu, kwa nini usimruhusu Sikitu aje? Na mimi yule pale rafiki yangu.
Naona sasa utaanza kunifanyisha sera zangu, si ndio? Mimi mume wako nimekukataza, sitaki uone karibu na Sikitu, hutaki kunielewa, si ndio hivyo? Hata kama shoga zako wote umechagua, lakini Sikitu sio shoga sahihi kwako.
Lakini mume wangu, Sikitu jua mimi ananisaidia. Na yeye namsaidia. Kwani usiniruhusu tu, atakuja kubadilika.
Sophie, kila siku mume wake anakuja kulalamika hapa kwamba Sikitu amtimizia haja zake za ndani, kila kitu anachokifanya ovyo ovyo, haeleweki.
Mume wangu atakuja kubadilika Sikitu.
Hawezi kubadilika bwana, nisikilize. Juzi nakumbuka kuna shughuli kwa Mama Juma. Nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu Sikitu anaenda kusaliti ndoa yake. Alafu sema mwanamke sahihi kwako. Eh? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Naomba uchague vitu viwili. Ulale hapa nikusuke au uende ndani ukapike. Sitaki unichafue.
Bwana, mimi nimekuelewa, nisamehe.
Napenda kiasi ni kusana kusana tu. Hebu niimbie nyimbo yako ile unaimbaga imbaga usiku tukiwa tunalala.
Huyu hapa huyu nampenda.
Sauti mbaya eti huyo hapa.
Hapa kuna haja ya kuchungulia dirishani wala nini? Hapa hapa titi for tati unamgongea hapa hapa mama mkwe, na kama kweli anazurura. Yaani leo leo si namwambia sitaki kuoa. Bwana kaole Zanzibar tu wanawake wavaa ushungi kuliko huku mwanamke anatembea tembea.
You think say they wise? You are a mumu man.
Oi!
Hey!
Nakuomba samani.
Karibu baba.
Ah, asante, shikamoo kwanza.
Mama, baba nyumbani vipi?
Huko nyumbani hakuna usalama wowote. Mama, huyu mwali aliyekuwa humo ndani, mbona kama amekuwa mwali nini wasemaga mwali kiwangwa? Yesu! Taarifa nilizozipata, mke wangu akai ndani. Mke wangu anazurura kama ibilisi kapoteza funguo. Nikasema mimi hakuna haja ya kwenda kwenye chumba chake dirishani kuita ati wewe, nikamtajia upo, haina haja hiyo. Nikasema nikuite hapa nikuulize mama, inakuwaje mwanamke wangu nataka kumuoa nishamlipia mahari anazurura?
Baba, maneno hayo amekwambia nani?
Walimwengu. Wameniambia walimwengu habari hizi, na mwisho wa siku wameniambia kabisa kwa uthibitisho kwamba wamemuona mke wangu, na mke wangu mimi miguuni kwake anajulikana, ana vigimbi kama mcheza mpira, na anasema ndio yule yule. Nikasema hata nikaulizie.
You only you waka come.
Sasa ujue baba, mtu kama akishaona unataka unaandaa sehemu ya kutaka kuzusha jiko, kila mtu anakupa maneno ya unafiki ya soko na misingi ya yote. Unataka wewe baba uharibikiwe, ushindwe kuoa kumuoa mwenzio kwa sababu mali kashawekwa ndani, wewe unakuja kumuoa. Mali yupo, hajatoka, mchumba wako yupo ndani. Subiri nikuitie baba.
Ah, sawa, utakuwa umecheza sawa. Niitie mama.
Siwezi. Abe mama, njoo mwanangu.
Sauti ndio ile ile. Mimi nashangaa mama mkwe. Unajua ulimwengu si ukoje? Mimi nataka niolewe katika familia ya Kimakonde, lakini mwisho wa siku mtu mara sisi tumekuta kazurura, si kitu gani? Sisi Wandengereko na Makonde kuoana ni kitu rahisi tu kwa sababu ni watani.
You only you waka come.
Yaani walimwengu jamani wanafiki, sauti ndio ile ile ya mke wangu mtarajiwa wake Mungu. Lakini tunaambiwa basi atafuta embe sio tafuta udongo, ukasema na ujauzito.
Shikamoo.
Marahaba kipenzi. Jamani walimwengu wanafiki, walimwengu ni wanafiki. Wameniambia kwamba mke wako anapuyanga, mke wako analatika. Nikasema jamani mwapendo mwe ashi, kwa nini mtu analatika namna hiyo?
Ndio nikaja kwa mama hapa kuja kufoka, lakini kumbe uko ndani mpenzi wangu. Ah, lips denda wangu. Kwa mbali. Samani mamkwe.
Yesu!
Asante, nimalizika.
Ndio atakuwa unaona. Unaona baba sasa? Maana ujue kama watu wanafiki. Na mimi hapa mtaani kwangu hapa hawataki binti yangu kusema aolewe. Kwa hiyo kama hivyo akishatokea mchumba, basi watu muhimu waingize maneno yasiokuwa na msingi ya kutaa kunitoa akili mimi na ufahamu.
Mimi ndio nilikuwa nishaanza kukuona hauna akili timamu mama mkwe, lakini tu kwa sababu hapo tena nishaanza kuona akili unayo timamu. Huko nilipotoka huko nilikuwa nishaanza kupanic. Lakini nimekuja hapa najikuta mimi ndo sura imeumbwa na haya. Naona aibu, tena aibu kweli kweli, kwa sababu kumbe mke wangu mtarajia mwenyewe anajitambua, yuko ndani huko kajistiri.
Anajitambua, yuko ndani kajistiri.
Basi sawa mama, mimi natoka.
Haya. Haya baba. Jamani.
Kwa heri.
Binadamu, haya kwa heri baba. Binadamu wabaya sana. Kwa hiyo anapokaa mwanangu mimi bila kuolewa, wale watu wanaridhika sana.
Unajua nini mpenzi wangu? Hamna siku ambayo nimeenjoy kipande wangu kama leo. Hata kama Jumapili unaolewa, lakini mimi kipande wangu naona ni sawa sana bure tu. Hakuna chochote atakachoambua kipande wake. Basi niahidi kitu kimoja. Hata kama leo ukiolewa, lakini sipite siku bila kunipigia simu yako.
Ah, mie tena yanavyokupenda nakuahidi.
Sawa, nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Alafu kitu kimoja niahidi.
Nakuahidi. Ah, niambie bwana.
Naona aibu sasa kusema.
Acha zako bwana,
Mimi naona aibu, wewe mwenyewe jiongeze, mimi bwana.
Niambie bwana.
Nataka
Na tena ushaanza bwana.
Kidogo mpenzi wangu.
Kuja. Mwa.
Kuenga mwapendo televu bai wakolongwa nzala indodinya tate wabuya kwako televu.
Wewe unaimba tu nyimbo zako za kinanja kigwangwa hizo. Hizo nyimbo achana nazo. Kuna watu wanaficha sura zao. Umeona? Lakini mimi maumbo yao nayajua.
Unamaanisha nini yani?
Yule kile kichadalinagi kile unachotaka kukioa kile kile. Mimi muona.
Yaani mke wangu mtarajiwa kwa kitandani si kitandani umeona wapi?
Twende. Wewe mimi si ndugu yako. Twende. Ukaone ujishuhudie mwenyewe mwanao anaifai kaimba. Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi, bado mnaishauri harusi. Twende ukajionee ndugu yangu.
Yaani sijaelewa. Mchumba wangu mimi umemuona wapi? Yaani anazurura akakaa na mwanamume anafanya kitu gani? Mbona
Ana zuhura wao Mwajuma, nimekwambia wewe twende ukajionee ndugu yangu.
Ai, sawa twende.
We. Hujanipa.
Nini sasa Nikupe nini hata
Hii nipe. Ile.
Mtu anaangalia hujanipa hujanipa. Mwanamume mwenzangu sijakupa kitu gani? Ah, sawa.
Twende. Twende. Let's go. Utaniua.
Lakini wewe una uhakika. Mbona kuna nyuma nyuma babu?
Huku unanichanganya.
Mwa.
Na hapa.
Ah, wewe nao umezidi.